Very calm. Anapenda watu mkimya, ni charming, alafu anajishusha, kujishusha kuwa tunakuwa umri mmoja. Kwa if you say stupid thing mnasema wote, mnafanya vitu vile mnafanya wote. Yani alikuwa anajishusha na mnakuwa umri mmoja. Kwa hiyo ni mtu wa hivyo kwa kweli,
Kwenye kiwanda cha movie unadhani kaacha alama ya namna gani?
nzito sana, sababu sisi tunakuwa tunamuona, na mimi nazeekea huku sasa hivi, pamoja na uzee huu unaambiwa chuma kilikuwa tangu mwanzo na mpaka kimefariki, bado kilikuwa kinafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni mtu muhimu, mtu mzito sana amepotea katika tasnia.
Wewe ni kaka mkubwa kwenye kiwanda cha movie, labda wasiseme, lakini mimi lazima niseme kwa sababu nimeanza kukuangalia tangia kipindi hicho cha mambo hayo, nimekufuatilia, naona kiwango chako bora muda wote. Unadhani wasanii wa sasa hivi wanatakiwa kujifunza nini kwa marehemu Onyango ambacho wewe pia ushawahi kujifunza na ndio kinakufikisha hapa? Kuwa na nidhamu, heshima, kuto kuandikwa vibaya kwenye magazeti wala kuzungumziwa vibaya kwa maana ya kuweka zile skendo na vitu kama hivyo. Ni kitu gani special ambacho wewe binafsi umejifunza na unacho unaishi nacho kama vile ambavyo alikuwa anaishi nacho marehemu enzi za uhai wake?
Ni self discipline, ni kuwa na adabu katika shughuli unayoifanya. Shughuli yote unayoifanya unatakiwa uwe na adabu nayo. Ukiwa na adabu utaitwa, kama sisi tulimuita ni mzee, lakini mzee anatoka huku Kawe anakuja, let's say tulikuwa tunashutia kule wanapahitaji, tulikuwa tunashutia kule Kimara ndani ndani huko, umeona. Lakini anakuja mzee na anakuja kwa time, na anapokuja naweza akaleta jokes. Anapofika pale lazima mcheke kwanza, kwa sababu anaweza kuja kwanza, nikagueni nguo mnazotaka zipo, mnakagua, alafu kwa mfano amechelewa sasa atakavyoanza kujitetea basi anaisha pale na maisha yanakwenda. Kwa hiyo vijana kujifunza ni kupenda kwanza tunachokifanya na tusiamini kwamba tunajua zaidi. Kila siku tukubali kuelekezwa, kila siku tukubali kwamba labda kuna wengine wanajua zaidi yetu, lakini sisi tumepata bahati ya kukaa hapa mbele. Kwa hiyo kila nafasi ni nafasi mpya kwetu na tuifanyie kazi. Yeah.
Tunajifunza nini kutokana na kifo hiki kwa sisi ambao tumebaki, na tunaamini wote tutaenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ametuumba na yeye ndo atatuchukua.
Yeah, ni kwamba hatuijui kesho yetu. Hapa tuko wazima sasa hivi na hatukutarajia wala kufikiria kwamba labda leo tutakuwa tunakwenda kumzika mzee Onyango. Kwa hiyo tujiandae, maisha ni mafupi.
Na ni mtu ambaye tumemkuta kwenye industry tangu tuko wadogo tunakuwa, ni mtu ambaye alikuwa na kipaji kikubwa, kila Mtanzania alijua kipaji chake, so ni pengo kubwa kwetu kupoteza kipaji kama hicho.
Ulipata bahati ya kufanya naye kazi,
Yes, tumeshoot pamoja kwenye report ya JB.
ilikuwaje location?
Ni mtu ambaye ni mchangamfu, mchekeshaji, yaani huwezi kununa akiwepo pembeni yule baba, yaani lazima ucheke muda wote.
Sema hivyo una maana gani?
Namaanisha kwamba ni mchangamfu ambaye alikuwa anapenda utani, ukiwa uwe mkubwa uwe mdogo, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana utani.
Na mara yako ya mwisho kumpigia simu labda kumtakia heri ilikuwa ni lini?
Kikweli sijawahi kumpigia simu, kwa sina mazoea ya kumpigia simu, ila nilikuwa ni baba ambaye mkikutana mnacheka, mnaongea hivyo.
Taarifa yake labda ya kuumwa mpaka kifo,
Nilikuwa nazisikia hivyo kwamba mzee kidogo hayuko sawa, lakini unachukulia ile kawaida. Sasa unajua binadamu, anaumwa atapona, atakaa sawa, lakini baadaye tukaja kusikia Mwenyezi Mungu kamua lake. Kwa hatuna budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio njia yetu sote. That's it.
pale mmekaa wasanii wengi sana mkijadili, mkizungumza, ni kitu gani ambacho mnamzungumzia marehemu enzi za uhai wake ambacho alikifanya kizuri ambacho anaacha kama alama kwenye kiwanda cha movie?
Uigizaji wake ambao huwezi kufanana na mtu yote, namna mtu anaweza kaiga uigizaji wake. Kwa ni pengo kubwa sana kwetu.
Kimoja ambacho kilikuwa kinakuvutia kutoka kwa marehemu enzi za uhai wake na kazi zake,
Alivyokuwa anaongea.
alikuwa anaongeaje?
Vile anavyoongea hata kama yuko serious unajikuta unacheka tu, kumbe mtu yuko serious.
Japo tupo msibani, lakini unaweza kuact kidogo kama anaongea ndio yeye, sinaishi maisha yake eh?
Siwezi. Siwezi. Siwezi.
Na watu wengi walikuwa nadhani labda ni Mkenya kutokana na ile lafudhi.
Of course. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najuaga hivyo mara ya kwanza, kumbe wala.
Ushawahi kumuulizaga swali?
Amna, sijai kumuuliza hilo swali, lakini ni mtu ambaye mnaongea tu mnacheka basi.
Neno moja kwenye msiba huu, unadhani unatufundisha nini sisi ambao tumebaki?
Tuzidi tu kujua kwamba Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba sisi sote ni wapita njia, muda wote, saa yoyote anaweza akaamua lake, anaweza kawa mimi, kawa wewe, kawa yule. Kwa kikubwa Tupendane, tuthaminiane, tujariane, tuoneane huruma. Maisha yetu ni ya mpita duniani.
Mlilo leo umemwacha hapo Mr.
Anashuti. Yes.
Umekuja kumwakilisha mama.
Nimekuja kuwakilisha familia.
Pamoja sana.
Asante, nashukuru sana.